Jina langu ni Dr. Juma Mfanga, ni mganga mkuu wa mkoa wa Njombe. Ugonjwa sio mpya, ugonjwa ulishawahi kuwepo. Barani Afrika, nchi ya Congo DRC ilishawahi kupata ugonjwa huu mara kadhaa huko nyuma. Lakini kwa sasa hivi tofauti na huko nyuma, ugonjwa umeenea kwa kiasi kikubwa na umekumba mataifa mengi kidogo. Ugonjwa unaitwa homa ya nyani Kiswahili, lakini Shirika la Afya Duniani kwa kuheshimu heshima ya mtu mweusi, badala ya kuita homa ya nyani unaitwa monkeypox. Yani monkeypox ukisema mpox maana yake umefupisha ile monkeypox. Kwa hiyo M maana yake ni monkey na ile pox inasimama, ukichukua maneno yote ni homa ya nyani. Na ugonjwa unaenea kwa kushika au kugusa, aidha kugusa mizoga ya wanyama ambao wanakaa msituni kama vile tumbili, kama vile nyani, kama vile swala, na wanyama wengine ambao wanaweza kukutana na nyani. Na ukigusa, ukila mzoga wa wanyama hao, basi unaweza ukapata ugonjwa. Lakini pia inawezekana ukapata ugonjwa kwa kushika majimaji, majimaji ya mtu ambaye ameshaathirika tayari kama vile mkojo, jasho au ukishika majimaji kama matapishi. Lakini pia unaweza ukapata ugonjwa huo kwa kumkumbatia mtu au kumshika mkono wake au kumbusu au kufanya tendo la ndoa. Kwa vitu vyote hivyo vinachangia. Lakini tendo la ndoa au kumbusu mtu au kumkumbatia mtu ambaye tayari ana vimelea vya ugonjwa huo.
Kwa bara la Afrika ni maeneo gani ambako mpaka sasa hivi visa vimesharipotiwa?
Kabla ya bara la Afrika nitaka kusema kuhusu dalili. Dalili zinakuwa ni mtu anaweza kawa na vipele, vinaweza vikawa kwenye mikono au vikao kwenye miguu au kifuani au sehemu nyingine za mwili. Lakini mtu ambaye tayari ameshaambukizwa anaweza kawa na homa. Homa maana yake hapa ukizungumza homa sisi tunamaanisha kupanda kwa joto la mwili, ndio homa yenyewe tunaizungumza. Sasa ikishafika 38.5 au zaidi, maana yake tunasema inawezekana akiwa na dalili nyingine kama vile vidonda vya koo, akiwa na dalili nyingine kama maumivu ya misuli, maumivu ya mgongo, maumivu ya sehemu nyingine za mwili. Kwa hiyo mtu kama huyu tunaweza tukasema huyu maana yake anaweza kawa na dalili hizo. Sasa kipimo kikipima ndicho kinaweza kuthibitisha kwamba kweli ugonjwa upo au haupo. Sasa ugonjwa uko sehemu gani? Sisi hapa tumezunguka kama kisiwa kwa sababu majirani zetu wa Msumbiji wanao. Nchi yetu upande wa kusini inapakana na Msumbiji. Malawi wanao, na Malawi sisi tunapakana nao upande wa magharibi wa mkoa wetu huu. Kuna ziwa Nyasa pale na kuna mwingiliano kati ya watu wa huku Ludewa na watu wa kule upande wa Nyasa, kwa sababu upo usafiri wa wasafiri wanaosafiri majini na ni mpaka ule. Kwa hiyo ni rahisi kupata mwingiliano wa namna hiyo. Lakini ukienda upande wa Uganda huko wenzetu pia wanao, Congo DRC ndio ulikoanzia, Rwanda, Burundi, Kenya, hao wote wanao ugonjwa huu. Kwa hiyo sisi tumebaki katikati kama kisiwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo kitu tunaweza kusema ni kwamba ili tusipate ugonjwa, maanake lazima tuzingatie sheria, taratibu na kanuni za afya, kwamba ni lazima mtu aepukane na vile vitu ambavyo vinasababisha ugonjwa kuenea. Kwa mfano kushikana mkono, si lazima kumshika mtu mkono. Unaweza kumsalimia tu na si lazima umshike mkono. Na kushika matapishi kwa mfano au majimaji, mkojo ambao unaweza ukawa ni wa mgonjwa. Kuhakikisha kwamba vitu ambavyo hutumia mgonjwa kama vile mashuka, magodoro au nguo zake ambao tayari tunaamini tayari ziko contaminated, basi mtu asiweze kushika. Lakini kunawa maji kwa sabuni na maji tiririka kama ambavyo tulifanya wakati ule wa Uviko 19 na ilitusaidia sana. Lakini kuepuka kama kuna mtu ambaye unamjua tayari ana ugonjwa, kama unaenda kumsalimia basi ni vizuri ukavaa barakoa na usimsogelee na kuwasikiliza wataalamu ambacho wanakuelekeza. Lakini kutoa taarifa mapema kwenye vituo vya kutolea huduma au vituo vya umma kama polisi kwamba yupo mtu ambaye tayari ana tatizo hilo kwa dalili ambazo nimezitaja, inaweza kusaidia kuzuia ugonjwa usienee kwa kasi. Lakini pia ni vizuri kuhakikisha kwamba Kama kuna mtu ambaye ameathirika, sio haitakiwi sasa kujamiiana naye au kwenda kumshika, kumkumbatia, kumbusu na vitu vya namna hiyo. Inabidi tuachane na mambo ya namna hiyo. Au kwa mfano unajua kabisa kuna mtu ambaye tayari amefariki pale, sasa msikimbilie kwenda kumzika. Kuna mamlaka ambayo anaweza kumzika, tutaheshimu taratibu za kidini na za kimila pia, lakini ni lazima tuwe na namna ya kucontrol pale ili ugonjwa usiweze kuenea.
Ulizungumzia pia ulaji wa baadhi ya wanyama, na ugonjwa huu hasa unaenezwa na nini?
Ndio. Ulaji wa wanyama, kwa sababu vile vimelea ambavyo vile virusi ambavyo viko kwa wanyama wale ni rahisi sana kwenda kwa mtu ambaye amekula ile nyama au mzoga. Kwa mfano wanyama kama nyani, kama tumbili, kama swala ambao tunaamini hawa wanyama wanakaa msituni. Sasa huku kwetu pia tuna misitu, na hiyo misitu inapakana na hizo nchi ambazo tayari zina athari. Kwa mfano ukienda kule chini Ludewa, napatolea mfano kwa sababu ziwa lile lina sehemu limepakana na upande ule wa pili kule. Sasa maanake mtu akamkuta nyani labda akamkuta swala na hakimbii akamuua yule swala na akamla, anaweza kupata vimelea hivyo. Kama yule swala ameambukizwa, anaweza kupata vimelea hivyo na tayari ugonjwa ukaanza kusambaa.
Unatibika labda?
Ugonjwa hauna tiba, na sana sana tunachokifanya ni zile dalili ndio ambazo tunazitibia. Kwa mfano mtu ana homa kali, maana yake tutampa dawa kushusha homa. Mtu ana maumivu makali, tutampa dawa kupunguza maumivu. Mtu ana vidonda, tutampa dawa ya kupunguza makali ya vidonda. Lakini mpaka sasa hivi ugonjwa hauna tiba.
Kama idara ya afya sasa mnafanya nini kuhakikisha kwamba?
Sisi tumejipanga, kwa maana sisi tuna timu zile za mwitikio wa haraka, kitaalamu tunaita rapid response team kwenye mkoa wetu. Tuna timu ya ngazi ya mkoa, lakini kila halmashauri ina timu yake. Na tulichokifanya, zile timu zimeshahuishwa tayari, kwa maana ya kuwa na utayari saa yoyote ile kwenda kutoa matibabu kwa maeneo au mtu ambaye tayari ameshapata madhara ya ugonjwa huu. Na tumetenga maeneo ambayo yale maeneo yatakuwa yanatumika kuweka au kuwatenga wagonjwa ambao wameathirika, na tumeandaa dawa na vifaa tiba ambazo zitatumika kutibu hizo dalili ambazo tayari zinaweza zikaonekana. Lakini tumeandaa pia utaratibu wa vifaa vya kuwakinga wataalamu ambao watakuwa wanatoa huduma ili wasiweze kupata maambukizi. Kitaalamu tunaita PPE au Personal Protective Equipments.
Shukrani sana.
Asante.